Chama cha Mapinduzi CCM kupitia katibu mkuu wake Daniel Chongolo kimemtaka mbunge Nicodemus Maganga ambaye ni mbunge wa Mbogwe ahudumie wananchi akizingatia utaratibu, na iwapo anataka kulipwa kwa dola kama alivyoongea bungeni basi ahamie katika nchi zinazofanya hivyo. Mbunge huyu Nicholas Maganga akiwa anachangia katika bajeti ya serikali juzi, alilalamika akasema kwamba mshahara wanaolipwa wabunge ni mdogo sana ukilinganisha na nchi nyingine kama vile Afrika Kusini na Kenya ambako wanalipwa kwa dola. Hasa ikazua malalamiko sana mtandaoni, maana kwa habari ni kwamba mbunge analipwa karibia milioni 12 za Kitanzania, bado anapewa tena mikopo nafuu. Hasa watu wakalalamika kama yeye analalamika kwamba mshahara ni mdogo, wananchi wengine itakuwaje, ambao labda ni watumishi wengine wa serikali ambao kama manesi, walimu na nini ambao wanalipwa mishahara midogo zaidi.
Tumo wa chama kimoja. Mheshimiwa marehemu aliliona hili baada ya bunge la mwaka 2015 kuwa na mvutano ambayo haikuwa na sababu, akaona achague watu wa kumsaidia ambao.
Mheshimiwa Maganga, hebu tuende vizuri kidogo. Ili bunge halina chama kimoja, viko vyama vingine humu ndani.
Asante mheshimiwa, naomba kurekebisha, tuko vyama vingi pamoja na mchanganyiko, lakini wingi wetu tumo chama tawala. Kwa maana hiyo ni mimi nawashauri waheshimiwa wabunge tusije tukamsaliti marehemu. Lakini jambo la mwisho naomba naibu waziri, naibu spika, nizungumzie kwenye upande, kuna manunguniko kwa wabunge. Masilahi ya wabunge mheshimiwa kweli yako kidogo sana. Na mimi wakati bado sijaingia humu nilikuwa nafikiria kwamba kuna posho za kutosha. Nimeangalia mabunge mengine Afrika Kusini pamoja na Kenya na mabunge mengine wanalipa kwa dola. Tusiwaogope wananchi, lazima tuwe wa kweli, tuwaambieni wananchi huku kwenye ubunge hakuna kitu. Tumekuwa tukitukanwa kwenye mitandao. Tumekuwa tukitukanwa kwenye mitandao mheshimiwa waziri. Na mimi hii kazi niliiomba kabisa kwa roho yangu moja. Na mimi nitasema ukweli daima, fitina kwangu mwiko. Pesa inayolipwa posho hapa haitoshi, mishahara haitoshi. Mimi ninayeishi na wananchi hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo hilo serikali iliangalie upya ili na sisi tufanane na mabunge mengine, tusiwe wajanja wajanja. Ninaujua utapeli wa kila aina, lakini sitaki niwe tapeli kwa wananchi. Wananchi wajue kwamba wana mbunge mwenye hela, kumbe hakuna kila kitu. Leo bado siku 9 mheshimiwa naibu.